Habari zenu wasikilizaji na wanaonitazama kwa kipindi chetu cha imani. Kipindi changu cha leo tunahusiana kwamba na watoto tena. Je, watoto wanazungumzwa vipi? Kwa sisi huku kwetu Swahilini, yani imani yetu, mtu anapojifungua mtoto huwa kama anachelewa kitovu au kabla hakuchelewa, yani huwa tunachukua mafuta ya nazi na magadi tunachanganya. Kila anapogeshwa mtoto, anapowekwa spirit kwenye kitovu, tunachanganya, tunachukua ujua wa kuku msafi, yani unasafishwa vizuri, unachova yale mafuta ambayo yamechanganywa na magadi, unampaka mtoto kwenye kile mzunguko wa kitovu kila siku asubuhi. Hile inasaidia kunyauka kwa kitovu kwa haraka. Utakuta kama umempaka, kama akazaliwa leo, umekipaka leo, kesho jioni yake unashangaa kimekatika. Na huwa kitovu huwa mtoto tunamfunga kwa kuogopa kisimuangukie. Kwa sababu kwa imani yetu huku kwetu mtoto kikimwangukia kitovu kama ni mwanamume anakuwa anakosa nguvu za kiume, na kama ni mwanamke uzazi unakuwa unasumbua. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tunashauri mtoto mwanamke anapojifungua mtoto kunachukuliwa kamba kinafungwa kitovu, lakini huwezi kukaza kwa sababu kitamuuma. Unapomvalisha vile nepi, kamba ile inapita na kuja kufunga kwa kunyuma, yani kwenye kiuno chake. Ili hata kama ikitokea labda usiku mmelala kitovu kimekatika, kinadondokea kwenye kamba, unakikuta tu asubuhi unakitoa. Na kitu kingine tena upande wa watoto, utakuta mtoto saa nyingine anaweweseka usiku, wanashtuka yani. Ile kushtuka kwetu huwaga tunachukua saa nyingine ndimu na sindano, unamwekea chini ya mtu anapolalia, yeye naye inasaidia kutoweseka, au mkaa unamweka hapa utosini. Au kitu kingine huwa tunachukuaga mara nyingi usiku muda wa kulala ule, unamlaza mtoto ubavu, kwa sababu saa nyingine mtoto mwingine ukimlaza hivi akiangalia juu huwa anapata sana mshtuko. Ila mara nyingi sana ukimwekea vitu hivyo kama kisu au ndimu, sindano na mkaa, huwa inamsaidia kwa mtoto. Na kitu kingine tena upande wa kwikwi, mtoto mwingine anazaliwa na kwikwi. Kwa hiyo kwa sisi huku kwikwi huwa tunachukua nguo aloivaa, inatolewa nyuzi, anaikiwa hapa utosini, au inachukuliwa maji safi, kijiko kile cha mtoto unampa. Kwa kituo cha kumpa kile kijiko, yeye anapotoa kwikwi anakuja kukutana na yale maji, huku inakata. Au kingine unamrusha, kama sio mtoto mchanga, lakini tunaongelea kidogo alochangamka, unamfanya kama unamrusha hivi juu, ile kwa akishtuka kwikwi inakata. Hiyo nayo kwa kwetu, kwa imani yetu, hiyo nayo inatusaidia na watoto wanakuwa tu vizuri.